Na kwingineko, maafisa wa ngazi za juu serikalini wamehusishwa na sakata ya mbolea bandia, huku afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kel Chemicals Devesh Patel ambaye alifichua kashfa hiyo akidai maisha yake yamo hatarini. Patel aliyefika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kilimo na mifugo alidai alishurutishwa kuandika barua kukiri kwamba kampuni yake ilitengeneza mbolea hiyo. Hali kadhalika alifichua jinsi alivyokutana na maafisa wakuu wa serikali mapema mwezi huu ambao walimtahadharisha kutii maagizo yao, la sivyo akione cha mtema kuni. Abdiaziz Hashim anatufafanulia zaidi.
Katika kile kinachoonekana kuwa mkondo mpya wa sakata ya mbolea ghushi, kampuni ya Kel Chemicals sasa inadai mbolea iliyotengenezwa na kampuni hiyo haikuwa ya viwango duni jinsi ilivyodaiwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi.
Instead of training efforts to establish the origin of the alleged substandard fertilizer, the company officials have been subject to harassment and intimidation.
Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kel Chemicals Devesh Patel alipasua mbarika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kilimo na mifugo, huku akiwataja maafisa wa ngazi za juu wa serikali aliosema walimshurutisha kuondoa taarifa ya awali aliyokuwa ameandikisha kukanusha kuhusika na sakata hiyo.
Because that is now part of
So the main harasser is the MD.
We started from there, yeah. From there now.
National Cereals and Produce Board.
Now from there now you see we have taken. I've been forced to write. They told me to write that batch because they said already we have announced in the media, so you can't change.
Patel aliambia kamati hiyo kwamba alikamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai na akazuiliwa kwa siku 2 katika kituo cha polisi kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim baada ya kukataa kukiri tuhuma hizo.
He was telling me, no, you, what do you call, una means in Kiswahili na wanasema wachana nane ni hii mwindi yote anatengeneza mali baya sana. Mimi nataka funga hii factory, nataka kila kitu nikufunge. I'm removing all your licenses and everything. I'm coming to close your factory. Let's stop this everything. He called the police and said take this guy to the cell.
Ufichuzi wa Patel umewadia siku kadhaa baada ya waziri wa kilimo Mithika Linturi kusema kuwa ambaye alikuwepo magunia 3,000 ya mbolea ghushi humo nchini ambayo hayakuwa sehemu ya mpango wa serikali wa mbolea ya ruzuku.
I am telling you, this is not the fertilizer, is not within the fertilizer subsidy program that I am running.
Now, when you look at this product, Chairman, is on 25 kg. This is a product which was seized, the 6,552 bags.
Wakati huo huo, baadhi ya wabunge na wawakilishi wadi wanaoegemea mrengo wa UDA wamemsuta gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwa kile wanachotaja kuwa utepetevu na kutokuwa mwadilifu.
It is for this reason that we, a representation of Kenya Kwanza leaders and by extension representatives of the millions of disgruntled Nairobi residents, want to call Governor Sakaja and his administration to order.
Abdiaziz Hashim, Darubini.